Jumapili tarehe 27 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani ya gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 za raha Yanga. Sadni fiti kuivaa Pyramids. CAF Yanga FC ikivuka hatua hiyo itatinga makundi 24 na kulamba mamilioni. Habari nyingine katika gazeti nasema Ndayiragije aula Aussems ataja wajanja wake. Kagere kuendeleza ubabe leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ken apewa sifa kibao, Stars Equatorial Guinea. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na hapa kuna matokeo ya ligi kuu bara ambapo Mtibwa Sugar iliweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kombe la shirikisho Afrika, Yanga Sports Club hakuna kulala kwa Pyramids. Na habari nyingine nasema Simba mdomoni mwa Singida United. Tanzania kidedea gofu wanawake. Na habari nyingine nasema Saha amtaka Mbappe Man U. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni jasho na damu Kirumba. Zahera awatia chachu vijana wake. Waarabu wadai hakuna kupaki basi. Na habari nyingine nasema unakujua kisosora weye, basi msikie Mashauzi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 17. Na habari nyingine nasema mnyama mawindoni tena leo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Pyramids. Habari nyingine nasema Boko kuikosa Singida leo. Na habari nyingine nasema Pogba ajiandaa kutua Real. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na wanawake kikapu wapewa neno. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Man City yafanya mauaji Ittihad. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hawatoki salama. Zahera tamba Yanga itaimaliza Pyramids leo Kirumba. Simba yenye njaa kuishukia Singida United leo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Madrid yamweka bali chambo kumpata Pogba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema inshallah Papa Zahera atamba kikosi kimeiva wapa kuiua Pyramids. Na habari nyingine nasema Simba kama kawa Arusha, Kagere aongoza jeshi kutoa kichapo kwa Singida United. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Sibomana Balinya wavalishwa mabomu. Miraji Athumani azidi kung'aa. Shishimbi aanika udhaifu wa Pyramids. Analisa wa Benpo ataja idadi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ligi kuu England leo, big match Liverpool versus Tottenham ni saa 1:30 usiku, gemu hiyo ikipigwa. Na katika gazeti hili kuna kikosi kile cha Dar es Salaam Young Africans kinachotarajiwa kushuka leo, ambapo golini atasimama Metacha Mnata, Juma Abduli, Yondani, Sonso na Balama. Ikiwa ni katika upande wa beki, huku katika upande wa viungo watakuwepo Sadni Makame, pembeni watakuwepo Feitoto pamoja na Shishimbi, na katika eneo la mwisho watakuwepo Sibomana na Balinya. Ndio kikosi cha wanaume 11 watakaoanza leo katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Pyramids ya nchini Misri. Na habari nyingine nasema Wilfried Zaha azua hofu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema Liverpool versus Spurs, usipime kabisa, mmoja ubingwa mwingine top 4. Habari nyingine nasema mechi moja kuamua vita ya Guardiola Klopp EPL. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema ndio leo sasa. Hapa kuna wachezaji wa Yanga, hapa kuna Shikalo, Juma Abduli, Sonso, Yondani, Ali Ali, Makame, Balama, Feitoto, Ngasa na Sadni. Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti golini atasimama Shikalo akilindwa vyema na Juma Abduli, Ali Ali, Yondani na Sonso. Katika upande wa viungo atakuwepo Ngasa, Makame, Feitoto pamoja na Balama. Katika eneo la mwisho atakuwepo Sadni pamoja na Shishimbi. Gazeti nasema hamtaamini, Yanga kamili kwa Pyramids ikiwadhibiti hawa tu fresh. Zahera apanga jeshi la kazi. Na habari nyingine nasema Magoli asema Simba hii ajibu Chama wajipange. Gari la Mtibwa la wakia polisi. Na habari nyingine nasema Simba versus Singida, Kagere afukuzia rekodi ya Ambani. Shangwe Njo Eaton Madina Idi watamba gofu Uganda. Na EPL leo Jumapili, Liverpool versus Tottenham saa 1:30 usiku Anfield. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti pamoja na habari kubwa nasema wanakuja Man City yabakiza pointi 3 tu kuishika Liverpool. Tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Pogba adaiwa kuitaka Juventus si Real Madrid. Na gazeti Sport Extra Jumapili likipambwa na habari kubwa nasema nyeshe liwake Mwarabu anaumbuka, Yanga kujaza Kirumba asubuhi, Mwanza yote njano. Wachezaji wawaonyesha mashabiki vidole vitatu. Singida versus Simba, ugali moto mboga moto. Na habari nyingine nasema hesabu za Meddie Kagere leo Arusha balaa. Waliopata ajali Yanga watua Mwanza. Na habari nyingine nasema wao wataka mkataba wa maisha ya Msimbazi. Kwenye gazeti la Sport Extra likipambwa na habari hizo kubwa, na hapa kukiwa na kikosi kile ambacho kinatarajiwa kushuka dimbani, ambapo golini atasimama Metacha Mnata akilindwa na Ali Ali, Juma Abduli, Sonso na Yondani. Katika upande wa viungo atakuwepo Mapinduzi Balama, Feitoto, Makame, na katika upande wa eneo la mwisho atakuwepo Sadni pamoja na Papy Kabamba Shishimbi. Wakati huku pembeni atakuwepo Sibomana. Basi gazeti la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti Dimba, yenyewe ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapa kukiwa na Yanga hapa anapiga simu anasema, eti mama mchungaji, huo wa kisulisuli upo hata kuleta ushindi? Kwa kibao hapo kilichosema Kirumba. Huyu anayepigiwa simu akabakia tuna alama za kushangaa na kuuliza. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana amekutana na jamaa yake hapa, anamwambia umesikia Manchester nao wanataka kusajili. Mzee Baba anauliza anasema, kitambulisho wanacho? Huyu jamaa anasema kitambulisho cha nini? Mzee Baba anasema unafikiri serikali inaruhusu kusajili bila kitambulisho cha NIDA? Huyu jamaa anasema unazeeka vibaya wewe. Katuni ya mwisho kabisa ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Papa Wakudata yupo na mwanamke hapa amekaa ametulia. Sasa huyu mwanamke anamuuliza, huyu mwanamke anamwambia, baby, utaninunulia motokaa? Wakudata anamjibu anamwambia hapana. Mwanamke anamwambia utanipa zawadi gani? Wakudata anamjibu anasema zawadi ya kizungu inaitwa nice and free. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 27 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.